Yaani leo alikuwa anatoa assist karibia mbili. Na ile assist ametoa badala ya kipa kutema mpira sasa amepiga yeye. Kipa akatema. John Bocco akaja kumalizia.
Lakini kumeonekana na magoli mengi sana ambayo Simba wameonekana.
Sasa kaka, si mazoezi, mbona unaforce mtu apigwe saba kwenye mazoezi? Unataka kesho kutwa mtu akitwa mazoezini asije? Haya ni mazoezi tu. Yaani sisi wenyewe tumejiridhisha kwamba mazoezi yamekamilika rasmi, mechi kamili ni Jumanne dhidi ya Wydad. Shughuli inaanza kamili. Sisi tunasema umepigaje hapo?
Kwa hiyo tuseme mechi siku ya Jumanne dhidi ya Wydad chache sana zitakuwa ngapi?
Dhidi ya Wydad.
Chache sana.
Kwa fataha ya John Bocco leo tutamfunga mbili.
Mbili tu.
Kipigo ambacho hatasahau. Mbili tu. Yule mkubwa mwenzetu tupo naye top 10 kwenye klabu bora barani Afrika, hatuwezi tukamdhalilisha kwa sababu mara nyingi huwa tunakutana naye. Kwa hiyo yule ndugu yetu hatuwezi tukampiga goli nyingi, lakini kiukweli kabisa Jumanne Wydad atachagua yeye. Anataka afe kifo gani? Japokuwa kifo ni kifo.
Okay, umeonekana ukimsifia Onana. Unahisi ukimwangalia Onana?
Nimeonekana kumbe.
Kwa maneno yako ulivyoongea ni kama vile umemsifia Onana.
Mimi huyo.
Ukimwangalia Onana kwa sasa hivi alivyo, unaweza kumfananisha na mchezaji gani wa mbele?
Nafikiri Onana ni mchezaji mkubwa sana. Kiwango chake ni bora sana.
Kama nani?
Mbele
Mchezaji wote wa mbele ambaye unaweza kumfananisha na Onana.
kuna level akiifikia nitakwambia anafanana na nani.
Kwa bado Onana hajafikia level hiyo.
Yaani ule ukubwa wake, ile level yake, unamuona huyu? Huyu bado. Huyu bado. Yaani ndio anaanza yani anaanza kurudi kwa sababu atajipata very soon mbele ya Benchika tena kaka.
Anajitafuta. Bado hajajipata.
Benchika, unauliza embe kibada anaanguka bila upepo.
Na
Tumemaliza eh?
Mashabiki wa Simba ni kama hawajitokezi kwa wingi sana kwenye michezo hasa hii ya ligi kuu.
Kwa hiyo wewe waliotokea sio mashabiki hao.
Sio kwa wingi ule tulozoea.
Wewe unataka tujae ili iweje?
Sikuisupport timu yenu.
Tumejitokeza hata hapo.
Wachache.
Namna ambavyo mwenendo wa timu yetu ulikuwa unaenda, namna ambavyo kelele zilikuwa ni nyingi, namna ambavyo mambo yalikuwa ni mengi. Mashabiki wao ama sisi tunachohitaji ni furaha ya matokeo. Timu yetu ilikuwa ina struggle kupata matokeo, lakini leo imefanya mazoezi mazuri, tumeweza kupata ushindi kwenye mazoezi ambayo tumefanya, na hatukuwa serious sana kwa sababu tuna mechi dume kweli kweli, na hii ni warm up ambayo tumefanya leo. Lakini hawa pia waliojitokeza tunashukuru namna ambavyo wanaendelea kuiunga timu yetu mkono. Na ukitaka kujua mashabiki wa Simba wana mahaba na timu yao, Jumanne ndio utakuja kushuhudia sisi ndio mashabiki pekee ambao tuna uwezo kujaza uwanja tukiwa kwenye fomu yetu. Sijui umenielewa bro? Tukiwa kwenye fomu yetu tuna uwezo wa kujaza uwanja wa Mkapa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo Jumanne nawakumbusha itakuwa siku ya kazi, lakini mnyama ataijaza Mkapa. Tunaanza kesho pale Mbagala.
Kwa hiyo unachotaka kusema Simba haipo kwenye fomu yake, ndio maana kwenye mechi za ligi Simba haijai.
Nafikiri ilikuwa haiko kwenye fomu yake ile ambayo tumeizoea. Mechi takribani tatu, mechi ya John Galaxy, mechi ya Wydad ambayo tulipoteza, mechi hii Simba inarudi kwenye hii, hatusemi kama ni mechi, haya mazoezi ambayo tumefanya leo. Simba inarudi kwenye fomu ambayo sisi tulikuwa tunaitaka. Yaani ile Simba yetu Benchika anakuja kuirudisha. Yule ni kocha wa viwango. Yaani ukiona ameletwa pale Msimbazi hajakuja kwa bahati mbaya. Kocha mwenye record kubwa, kocha aliyoingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa kocha namba 3, top 3 ya makocha bora barani Afrika. Sijui umenielewa? Anashindana na mtu ambaye anaifundisha Senegal. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo
Anatafuta bwana.
na bando langu la mkopo. Kwa hiyo
Unadhani matokeo ya mechi ya leo yanaweza yakasababisha mazoezi ya leo?
sio mechi kaka, mbona haya ni mazoezi. Sema
Matokeo ya mazoezi ya leo yanaweza yakachangia nyie kujaza uwanja kesho kutwa Jumanne?
Sisi ni mashabiki wenye mahaba. Umenielewa? Sisi hatuna mapenzi, tuna mahaba. Kwa hiyo kama ukitaka kulishuhudia hili, lishuhudie siku ya Jumanne. Mpaka tunavyozungumza hivi tiketi zinaendelea kutembea kwa wingi. Na niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kukata tiketi. Hii ndiyo mechi, yani mechi ya Jumanne ndiyo mechi ya hatima ya Simba Sports kuelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo hatuna chaguo. Sisi ndio wachezaji wa 12 na sisi ndio huwa tunaamua. Sijui umenielewa? Tukiwa kwenye fomu yetu vizuri na pila hili na haya mazoezi ambayo tumefanya leo, na kuhakikishia, sijui unanielewa, mashabiki wa Simba siku ya Jumanne tunakwenda kufurika kwenye dimba la Mkapa pale.
Shukrani sana kwa muda wako.
Mmemaliza?